AKUONYAE katika Bwana ni ndugu yako, na anayekuacha katika kupotea ni adui yako, haijalishi mna ukaribu naye kiasi gani. Haleluya, mtu wa Mungu, tazama na kujia kwa wakati mwingine tena. Naongea haya, tambua kwamba sijakurupuka. Title yangu inasema waimbaji hawa wanatufundisha nini sisi na kizazi chetu? Waimbaji hawa wanatufundisha nini sisi na kizazi chetu? Si ni kutupotoa? Ni kweli yapo mazuri mema walioyafanya kwa kipande fulani, lakini kwa haya yanaweza yakafanya hata yale mema walioyafanya yakafutika. Ndio maana maandiko yalisema, ndio maana imeandikwa na waimbaji wengine wameimba, usipotelee mwishoni. Linda sana mwisho kuliko chochote ulindacho. Haya, hawa si ndio kioo cha jamii? Inakuwaje sasa? Hawa si ndio kioo cha jamii? Kwa haya inakuwaje sasa? Kama ni kioo cha jamii, manake watu huiga kwao, hujifunza kwao. Hamuoni kwamba wanachangia kwa kipande kikubwa kushusha thamani wokovu? Hamuoni kwamba kwa asilimia kadhaa nyingi wanashusha thamani ya wokovu, na wokovu kuanza kuonekana ni kana kwamba sio kitu chenye maana. Hawa si ndio kioo cha jamii? Jamii huwatazama, jamii hujifunza kwao, jamii huwatazama wao, na ni kioo cha jamii. Je, kuwa kioo cha jamii ni kuwa huru kwa chochote, ni kuwa huru kwa vyovyote, ni kuamua kuishi ama kupotoa utakavyo? Inakuwaje sasa kwa haya? Inakuwaje sasa kwa haya? Na maandiko ama Biblia inatuambia nini? Imeongelea nini mambo haya? Imeongea nini? Imetuambia nini mambo haya? Ngoja ni yasome haya. Ni Kumbukumbu la Torati sura 22 mstari wa 5. Anasema, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu. Asivae mavazi yaliyozoeleka kuwa haya ni ya wanaume. Asivae mavazi yaliyozoeleka, yanayotambulikana, yanayoonekana, yanayojulikana, yanayofahamika kwamba haya ni ya wanaume. Mnachangia sana kwa sehemu kubwa kufanya wokovu ushuke thamani, na ukishuka thamani haitambulikani yupi kaokoka na yupi hajaokoka. Jua katika yote unayotambulikana, mavazi pia yanahusika. Hiyo kubali, kataa, kwa sababu hata ulipomuona nesi ulimtambua baada ya kumuona kuna muonekano fulani kaonekana nao mbele yako. Baada ya kumuona askari kuna muonekano fulani alionekana mbele yako. Baada ya kumuona mcheza mpira kuna muonekano alionekana nao mbele yako, ukatambua huyu ni mcheza mpira. Kuna wachungaji, kuna watumishi, kuna mionekano fulani walionekana nayo mbele zako, ukatambua hawa bila shaka ni watumishi. Je, isiwe kwa hawa, isiwe kwa hawa? Haya, koja Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 A na B. Nasemaje? Nasema hivi: vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri. Bila shaka hapa siongei na wanawake peke yake, bila shaka hapa siongei na wanaume peke yake, naongea na watu wa pande zote. Vivyo hivyo wanawake na ninaposema wanawake sina maana ya kwamba wanawake tu. Pana, naongea na watu wa aina zote, wa pande zote. Kwa hiyo wewe ndio utakayejijua wewe ni mwanamke, mwanaume. Na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri, pamoja na adabu nzuri. Mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri. Utajiuliza, la kujisitiri ni lipi? Bila shaka unaweza ukajiuliza, la kujisitiri ni lipi? Kwani sijajisitiri hapa au hajajisitiri hapo? La kujisitiri ni lipi? Vazi la kujisitiri ni lipi? Moja, lisikubane. Mbili, lisiwe fupi. Tatu, lisiangaze. Bila shaka hapo utakuwa umepata picha ya kwamba la kujisitiri ni lipi hapo. Haya, au hamjui ya kwamba kila aliye rafiki wa dunia huwa adui wa Mungu? Au hamjui ya kwamba kila aliye rafiki wa dunia ni huwa adui wa Mungu? Hujitaka kuwa adui wa Mungu, huwa adui wa Mungu. Aliye rafiki wa dunia ni adui wa Mungu. Hiyo utasoma mwenyewe kwa wakati wako, Yakobo 4:4. Hamjui ya kwamba kuwa rafiki wa dunia ni kuwa adui wa Mungu? Kwa kujua ama kwa kutokujua, unajua rafiki wa dunia ni yupi, ni wa aina gani, yupo namna gani, anaishije, ana mwonekano upi, hiyo unajua. Haya, au hamjui ya kwamba miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Au hamjui ya kwamba miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu? Hivyo tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Swali ni je, Roho Mtakatifu kawaongoza ama kakuongoza kuvaa hivyo?
ili hali kimaandiko ni machukizo mbele za Mungu? Je, Roho Mtakatifu kakuongoza kuvaa hivyo ili hali kimaandiko ni machukizo mbele za Mungu? Ndio maana nimesema waimbaji hawa wanatufundisha nini sisi na kizazi chetu cha sasa ama cha baadaye? Si ni kutupotoa? Ni kweli, sikatai, yapo mazuri mema walioyafanya, yapo, lakini take care, kuweni makini, msipotelee mwishoni, msipotelee mwishoni, msipotelee mwishoni. Na mnajijua ya kwamba ni kioo cha jamii, ni kioo cha jamii. Kuwa kioo cha jamii haihalalishi ninyi kuishi mtakavyo, ninyi kuwa mtakavyo. Haya, mwajua mioyo yenu kabisa, yajua kabisa mioyo yenu kabisa ya ndani yajua mfanyacho si ama la, ama mwatafuta sana kuwapendeza wanadamu kuliko kumpendeza Mungu. Heri sana kutafuta sana, kupigana sana, kupambana sana kumpendeza Mungu kuliko wanadamu, kuliko kuwapendeza wanadamu, kufurahisha wanadamu, kumchukiza na kumuuzi Mungu. Heri, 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 heri hiyo, heri hiyo, heri hivyo, heri hivyo mnayoyafanya, myafanyayo, na mtambue na mjue kabisa kwamba, jueni kabisa ya kwamba AKUONYAE katika Bwana ni ndugu yako, anayekuacha katika kupotea ni adui yako. Haijalishi mna ukaribu naye kiasi gani, haijalishi mna ukaribu naye kiasi gani, ila akuonyae katika Bwana ni ndugu yako, anayekuacha katika kupotea ni adui yako. Hiyo ni kwa kujua ama kwa kutokujua, na haijalishi mna ukaribu naye kiasi gani, mna ukaribu naye kiasi gani. Heri, heri mtu yule anayekemea, anayeonya, anayekosoa peupe pasipo unafiki wowote, kuliko kufanya yayo hayo kwa maficho, katika maficho. Hayo mjue hamtufundishi chochote, kwa hayo hamtufundishi chochote. Zaidi zaidi, hata haionekani yupi kaokoka, yupi mpagani. Hiyo mjue, hayo mjue. Zamani za babu zetu ilionekana na ilitambulikana yupi na ni nani kaokoka. Ya moyoni hutokeza sana nje, hutokeza sana nje. Zamani za babu zetu ilionekana na ilitambulikana yupi kaokoka na yupi hajaokoka. Sasa kwa kizazi hiki haitambulikani yupi ni yupi na yupi ni yupi. Mungu atusaidie sana. Mungu awasaidie sana. Mungu atushike sana. Mungu awashike sana. Na kukemeana, kuonyana, kukosoana sio tafsiri ya kuchukiana ama kuchukia, ni tafsiri ya upendo wa ukweli wa dhati usio na unafiki ndani yake. Ndio maana nimesema akuonyae katika Bwana ni ndugu yako, na anayekuacha katika kupotea ni adui yako, haijalishi mna ukaribu naye kiasi gani.
Niishie hapa. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nanyi. Tengenezeni njia ya Bwana na myanyoshe mapito yake. Amen.